Dozen Selection.
Niite Kimpo Kazin na hii ni DS Sports, sehemu pekee ambapo unapata stori mbalimbali za kimichezo kutokea ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Ebana, mabingwa wa kihistoria nchini Tanzania, timu ya Young Africans inatarajia kumpokea kocha Cedric Kaze leo hii, ambapo anakuja kuchukua mikoba ya kuifundisha timu hiyo kama kocha mkuu. Klabu ya Yanga iliachana na aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo ndugu Zlatko wiki chache zilizopita kwa sababu alizoeleza kutoridhishwa na staili yake ya ufundishaji. Afisa habari wa timu ya Yanga Hassan Bumbuli amethibitisha ujio wa kocha Cedric Kaze ambaye mapema asubuhi ya leo hii alikuwa jijini Amsterdam nchini Uholanzi kwa ajili ya kubadilisha ndege ya kumleta Tanzania. Kaze ambaye ni raia wa Burundi anamiliki leseni daraja la kwanza ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF pamoja na leseni ya chama cha soka Ujerumani. Katika karia yake ya ukocha, Kaze amewahi kuzifundisha timu za taifa za Burundi kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17, 20 na 23 pamoja na klabu ya Atletico Olympic ambapo alifanikiwa kuwafunga Yanga walipokutana katika kombe la shirikisho mwaka 2012. Pia amekwisha fanya kazi katika akademi za Barcelona. Klabu ya Al Ahly ya nchini Misri inatajwa kuwa ndiyo klabu yenye utajiri zaidi barani Afrika ikiwa na utajiri upatao bilioni 65 za Kitanzania, huku Kaizer Chiefs ya nchini Afrika ya Kusini ikishika nafasi ya pili ikiwa na utajiri wa bilioni 53.4 za Kitanzania. FC Pyramids kutokea Egypt pia inashika nafasi ya tatu katika orodha hiyo ambapo ina utajiri wa bilioni 51 za Kitanzania, huku Club Africain ikiwa na utajiri wa bilioni 46.4. Hii ni kutokea Tunisia. Zamalek kutokea Misri yenyewe ina utajiri wa bilioni 41.8 ikiwa katika nafasi ya tano, huku Orlando Pirates ikiwa katika nafasi ya sita kutokea Afrika ya Kusini ikiwa na utajiri upatao bilioni 34.8. Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco ipo katika nafasi ya saba ikiwa na utajiri wa bilioni 27.8 na TP Mazembe kutokea nchini Congo ipo katika nafasi ya nane ikiwa na utajiri wa bilioni 25.5 za Kitanzania. ES Tunis kutokea nchini Tunisia ina utajiri wa bilioni 25.5, hii ipo katika nafasi ya tisa, na nafasi ya 10 ni MC Alger kutokea nchini Algeria ikiwa na utajiri wa bilioni 23.2 za Kitanzania.